Kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Charles Kichere leo wakati akitoa taarifa ya uchunguzi dhidi ya kanisa linalomilikiwa na Askofu Zakaria Kakobe la Full Gospel Bible Fellowship ameeleza pia kwamba askofu huyo amemwandikia barua Rais Magufuli ya kumwomba msamaha. TRA imesema wakati wanaendelea kumchunguza Askofu Kakobe, Januari 24 mwaka 2018, askofu huyo alimwandikia barua Rais Magufuli kumuomba radhi, na aliomba radhi kutokana na kauli yake ya kebehi pamoja na matamshi ya dharau kwamba ana pesa nyingi kuliko serikali.
Lakini pia wakati uchunguzi unaendelea, ndugu waandishi wa habari, wakati tunaendelea na uchunguzi, tarehe 24 mwezi wa kwanza 2018 Askofu Kakobe aliandika barua kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuomba radhi kutokana na kauli yake ya kebehi pamoja na matamshi ya dharau kwamba ana pesa nyingi kuliko serikali. Ndugu waandishi wa habari, nitoe wito. Mamlaka ya Mapato Tanzania inatoa wito kwa taasisi zote za dini ambazo zinajihusisha na shughuli zozote za kiuchumi kulipa kodi stahiki na kwa wakati kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za kodi. Pili, ndugu waandishi wa habari, Mamlaka ya Mapato Tanzania inazitaka taasisi zote za kidini kufuata katiba zao ikiwa ni pamoja na kutengeneza hesabu za mapato na matumizi, yani financial statements kwa Kiingereza.
Taarifa ya uchunguzi iliyotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA leo Februari 20, 2018 imesema Askofu Kakobe hana account yeyote yenye jina lake kwenye benki yoyote Tanzania, isipokuwa kanisa lake la Full Gospel Bible Fellowship ndilo linalomiliki account benki, ambapo kwa ujumla wake kwenye account kuna shilingi bilioni 8 za Kitanzania.